Kulikuwa hakuna uwezekano, kwa sababu nchi ilikuwa na miamba. Hakuna uwezekano wa kwamba kama sisi leo mtu akifa tunachimba leo leo na tunazika. Kule kuchimba wanachukua muda mrefu mpaka kulipata kaburi la kuweza kuhifadhi watu. Sasa wale maadui wakafurahi, wakasema, tazama tumemkomesha huyo mtu, kama watoto walivyoimba wimbo wao. Wakafurahia, tuone kama matokeo aliyoyatamka kama yatatokea. Na kwa kusema hivyo wakadanganyana, wakasema yawezekana, wakaenda kumuiba, wakasema kwamba amefufuka. Hebu na tutafute jeshi basi lililo jema zuri lenye nguvu liweze kwenda kulinda lile kaburi. Wakasemezana wao kwa wao, wakaenda kutafuta na lile jeshi likaenda kuzingira ile kaburi mahali pale, wakawa wanalinda. Mpendwa, Yesu alikuwa sio wa kawaida. Kipindi tu yupo msalabani kwanza, wakati pale anaelekea kukata roho, sauti yake tu alivyolia, miamba ikapasuka na makaburi yakainuka, watu waliokuwa wamekufa wakapata uhai. Yawezekanaje kwa imani wewe leo vitu vilivyokufa vikaendelea kuwepo vilivyokufa? Kama Yesu tu alivyolia wakati anakata roho, Biblia inasema miamba ilipasuka na makaburi yakafunuka na watu wakaendelea kuwa hai. Maana yake watu waliokuwa wamekufa walipata uhai, walianza kutembea kama ulivyo wewe, kwa sababu ya sauti yake tu, kilio chake. Kwa sababu nini? Ipo nguvu ambayo ilisababisha ile miamba kupasuka, ilisababisha yale makaburi kupasuka, na ambao hata leo hiyo nguvu bado ipo inatenda kazi. Ndio maana tunaomba juu ya maisha ya watu wanapokea, kwa sababu ile nguvu bado ipo. Ni kwa namna gani utaamini? Ni kwa namna gani utatembea na imani yako? Ni kwa namna gani utamwamini Yesu katika roho na kweli? Ameweka wazi kabisa, yeye alikuja ulimwenguni kwa wote atakayemwamini atakuwa na uzima wa milele. Kwa nini unamwamini unaendelea kuwa na maisha ya chini? Wapi ambapo mpendwa umekosea? Wapi ambapo tumekosea? Lazima tuangalie namna ya imani zetu zimekaaje. Lazima kuna mahala pako sawa, tuchukue muda wa kuweza kutengeneza. Tuwe na imani isiyokuwa na mashaka ya kuweza kuhamisha milima. Yesu amekufa kwa ajili yako, amekufa kwa ajili yangu, na amefufuka kwa ajili yako, na biashara yako imefufuka kwa sababu kuna nguvu ndani ya ufufuko wake. Kama makaburi, fikiria tu, imagine kama makaburi baada ya kupaza sauti, miamba zikapasuka, makaburi yakafufuka. Chukua hiyo imani. Ni kwa nini leo ninaamini kama Yesu amefufuka, wakati mimi maisha yangu yenyewe bado yamezikwa, wakati mimi biashara yangu bado imezikwa, wakati mimi watoto wangu hawaelewi chochote wakifundishwa? Lazima uchukue imani kwamba ufanye hatua sasa, yatosha. Vyote vilivyozikwa kwa imani niliyo nayo, kama Yesu amefufuka leo na vitu vyangu vimefufuka, haijalishi hata kama adui atainuka, hakika hatanipata, nami nitaendelea kusonga mbele, kwa sababu aliye ndani yangu ni mkuu kuliko chochote, na amefufuka ndani yangu, amefufuka juu ya nyumba yangu, amefufuka juu ya biashara yangu, na chochote ambacho ninashika amefufuka pamoja nacho. Lazima tuwe na imani iliyo chanya isiyo na mashaka. Yesu amekuja kwa ajili ya maisha yetu, na kama juzi tulivyojifunza, alikuja lengo lake watu wake wasiangamie, wakawe na uzima wa milele, na leo amefufuka. Chukua hiyo imani, haleluya, chukua hiyo imani. Na kama kuthibitisha pale, fungua Mathayo 27 uanze na ule mstari wa 49.
Uone kwa namna gani pale baada ya Yesu karibia kukata roho, kuna sauti alitoa mahali pale, na Biblia inasema kama miamba ikapasuka na makaburi yakafanya nini? Yakafunuka. Kwa mtu anaweza kunisomea haraka haraka, itakuwa ni vizuri.
Wale wengine wakasema,
7:49 hadi 55, soma.
Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
Ndiyo. Anasema wale wengine wakaanza kusemezana, kama huyu alisema, hakika alianza kusema kwa mafumbo, akasema tazama, hekalu hili mtalivunja na nitalijenga kwa siku ngapi? Siku tatu. Maana yake aliwapa kwa mafumbo. Wao walijua hekalu ambalo walikuwa wanalizania wao la macho ya nyama wanaloliona, ambalo alijenga Sulemani, ya kwamba huyu alijenga miaka 46, wewe ulibomoe kwa siku moja, halafu ulijenge kwa siku tatu. Yeye aliamanisha mwili wake kwamba mtauharibu huu mwili, lakini ndani ya siku tatu nitakuwa mzima tena. Tuka tena. Haleluya, endelea.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena,
Naye Yesu akisha kupaza sauti yake kwa nguvu, kwanza kuitoa nini? Roho yake. Ehe.
na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande
Anasema na tazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili,
toka juu hata chini,
kutoka juu hata chini. Ehe.
Nchi ikatetemeka,
Anasema nchi ikatetemeka Na miamba ikapasuka.
miamba ikapasuka. 52 Makaburi yakafunuka,
Anasema makaburi yakafunuka. Maana yake alikuwa yamefunikwa, yakafanya nini? Yakafunuka, yakawa wazi.
Ikainuka miili mingi
Miili mingi ikainuka kutoka kwenye makaburi. Kwa nini biashara yako, jiulize, iendelee kuwa imezikwa? Lazima ukatae roho. Kama Yesu amefufuka, kama watu walikuwa wamezikwa, kwa sauti yake tu wale maiti waliinuka, zile maiti ziliinuka, hata miamba ikapasuka. Yawezekanaje wewe mambo yako yakaendelea kuwa yako chini? Lazima uchukue imani, mpendwa. Lazima uangalie ni wapi tumekosea. Lazima tuangalie, tupige hatua, kwa sababu maana yake kuna nguvu fulani ambayo tunakuwa tutembee nayo. Maana yake adui akija kutupeperusha tu, umepata kahela amekuja amekipeperusha, umepata hiki amekuja amekipeperusha. Lazima tuangalie namna siku hii ya leo iwe ni ya tofauti kwenye maisha yako. Kama Bwana amefufuka, amefufuka ndani yako na vitu vyako awe amefufuka navyo. Haleluya.
Amina.
Lazima tuamini hiyo. Endelea kusoma.